Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Karibu katika makala ya neno la Mungu. Leo tutajifunza swali lenye kichwa kinachosema, je, kuna dhambi kubwa na ndogo? Na kama hakuna, je, mtu aliyeua na yule aliyetukana, je, wote watapata adhabu sawa siku ile ya Kiyama? Jibu ni kwamba dhambi yote ile, iwe kubwa au iwe ndogo, zote ni kosa kibiblia. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Yakobo sura ya 2 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 11 kuwa maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Unaona hapo? Kwa hiyo mtu akitenda dhambi iwe kubwa au iwe ndogo machoni pa watu, ataadhibiwa tu. Lakini adhabu zitatofautiana huko endako, yaani baada ya kifo. Kwa sababu Bwana Yesu pia alisema, aliyeua kwa upanga atauawa kwa upanga, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yake ni kwamba adhabu ya shetani haiwezi kawa sawa na adhabu ya mwanadamu. Biblia inaeleza katika kile kitabu cha Luka sura 12 kuanzia mstari wa 47 hadi 48. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya stahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi. Naye walimwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Kwa hiyo mapigo yanatofautiana kulingana na matendo ya mtu aliyotenda akiwa hapa duniani. Ni kama tu vile thawabu zinavyotofautiana kwa mtu na mtu wakati ule watakapofika mbinguni, wakati Bwana atakapotoa mataji kwa watu wake. Kila mtu kwa jinsi alivyotaabika katika kumtumikia Bwana, vivyo hivyo na jehanamu katika adhabu ya moto zitatofautiana kulingana na dhambi mtu alizozitenda akiwa hapo ulimwenguni. Hivyo hatupaswi kuipima dhambi kwa namna yoyote ile, bali ni kukaa nayo mbali, kwa sababu iwe kubwa au iwe ndogo, mshahara wake ni mauti. Bwana akubariki, Bwana akulinde.